Nilikuwa na Rebecca, sikuwa na wasiwasi kwa sababu I knew, nilikuwa na expect chochote ku happen.
Wanaume washakufanyia hivyo sana.
Yes, kwa hivyo najua tu inakuja eventually. Ila strangely tuliishi one year pamoja, hajafanya chochote wala hata ku approach nini, no. Ila alikuwa ananilinganisha na msanii ambaye alikuwa na manage all the time, na imagine hapo ilibidi nijishushe to a point kwamba na yeah,
Ambaye naye ni mwanamke hivyo hivyo, ambaye by the way kulikuwa na story kwamba nimeshajua ni nani, sababu namfahamu meneja wako, alikuwa na uhusiano na huyo msanii pia, na walivyoachana akamfungia baadhi ya vitu.
exactly. Exactly.
Alikuwa anakufananisha naye
Kwa hivyo nilikuwa naogopa sana kwa sababu na hicho kufungia alikuwa anazungumzia kila wakati. Kwa hivyo najua huyu mtu nikitoka vibaya na atanifungia.
kwamba
Kwa hivyo inabidi niwe as humble as I can. Ndio maana nilikuwa najishusha hata nilikuwa kama mfanyakazi kwenye nyumba.
hiyo nyumba yake.
Yeah. Lakini sikuwa naichukulia hivyo, nilikuwa nachukulia kwamba mimi ni mtoto wa kike kwenye alikuwa anaishi peke yake, ni mzee, siwezi kumtegemea asafishe nini, yeah.
Na Rebecca yupo uzuri.
Lakini kuna kipindi Rebecca naye pia alitoka kwa sababu hakuweza kuishi kwa mazingira nani alikuwa. So yeah, nilikuwa, lakini kila wakati navunja mkataba, navunja, yani usipo hata kusafisha TV au nini, navunja mkataba, yani anaanza after anamaliza navunja mkataba. Kwa hivyo, yani alikuwa ananipa stress, nilikuwa nakonda, yani nilikonda kipindi cha after. Nakumbuka nilikuja kwako kipindi ambapo nafanya interview ukaniuliza mbona sikuoni nini nini. Nikakwambia kwamba meneja aliniambia nijifungie kwa sababu ukiwa msanii inabidi uprotect brand yako usionekane.
Na nadhani ndo mara ya kwanza mimi na wewe kuanza kuongea kwa
After, exactly. Na wewe ukaniambia kwamba si radio atakuwa na kitu cha kwake. Nikasema isiwe hivyo, lakini you're the first person ambaye ulinishtua.
yeah, naikumbuka.
Lakini mimi all this time I really believed what he was telling me was true, kwamba inabidi nijifungie for like one month, sitoki nje, unakaa tu ndani, haongei na mtu yoyote.
Okay, yeah.
Yani hivyo, kazi ni hiyo.
Yeah, na by the way nilimwambia Angel hivi kwa sababu mimi nimekuwa kwenye industry na wafahamu wasichana, nafahamu pia msanii, ili uwe msanii unahitaji kutoka upate exposure, uweze kuandika. Chris Brown alivyotoka jela ilibidi aende maklabu, aende sehemu fulani ili apate kuweza kuandika albamu yake. Nilifahamu jinsi ambavyo msanii anatakiwa aparticipate, lakini Angel alivyokuwa ananiambia ndio maisha yake, na nilipokuwa na kuangalia pia jinsi unavyodeal na watu, I told you pia kuhusiana na uwezo wako kudeal na watu ukoje. Okay, uh-huh. So pale ndio ilikuwa kama taa yako
Yeah, so
kwamba huenda sio au sio sawa huyu meneja anachoniambia.
hapo ndo nikaanza kwa sababu all this time I thought kwamba anajua what he's doing na yupo fair, hata kukalishwa njaa.
Kwa nini ukaniamini sasa?
Kwa sababu wewe ni mtu wa close kwangu, yani you know you like a friend.
Okay. Hatukuwa tujawa close sana vile.
No, kumbuka tangu No Stress ambao ulinipiga, you know, tulikuwa na, yeah.
Ah, sure. No stress ya tulikutana pia, okay, yeah.
Kwa hivyo tuwa close close. So I was like, lakini I was like I hope he's wrong, I hope sio kweli. Baada ya muda kuna kipindi nilikuwa na stress sana kwa sababu ya mazingira, mpaka nikakuwa na mwenyewe akaniambia kwamba hapo ni baada ya Rebecca kuondoka, nilikuwa peke yangu, hapo una njaa, hapo inabidi ufanye kazi, hapo upo ndani muda wote.
Lakini hajawahi kufanya attempt yoyote ya kutaka kuona nini.
Kwa hivyo Lakini sasa nilikuwa na ndoto for one week, ndoto hiyo moja tu ya yeye kuja chumbani kwangu for one week mfululizo siku 7
Na wewe uliniambia pia kwenye stori zetu nyingine kwamba ukiota vitu mara nyingi ukiviona vinatokea.
inatokea. Na sijui ndo hiyo effect ya trauma, lakini tangu for a long time kabla kitu kikubwa kitokea au nipate yani mahusiano mabaya hivi, naota, yani kama na expect kitu wiki nzima.
Kwa hiyo wiki nzima unamuona anaingia chumbani kwako usiku ukiwa umelala.
Na hiyo ndio ilikuwa inanifanya nikuwe na stress zaidi kwamba najua hii inakuja, hii inakuja.
Usiku na yeah.
Kwa hivyo nilikuwa hata na lock wakati nalala, na lock mlango. Sasa baada ya yeye kuniona, yeye mwenyewe kaniona akasema nenda kwa Rebecca. Nenda kwa Rebecca, naona una stress mpaka umekonda, yani hauna raha, yani hauna furaha, yani upo naogopa, nenda tu kwa Rebecca. Kwenda kwa rafiki yangu, kufika tu hivi napata message. Ah, kumbe ulikuwa unaenda kwa wanaume zako tu, najua sasa. Ndio hicho ndio ulikuwa unataka sijui.
Kwamba alitegemea utamuomba kwamba bado sina pa kukaa au bla bla au
Yani basi tu kureport kwamba nimefika kwa Rebecca nini nini.
Eh. Ah, okay, yeah.
Siku report immediately kufika, nimwambia like the next day.
Ukumwambia eh. Ah.
Nashangaa message hiyo. Sasa akasema wapi na wapi?
Kwani mkataba wenu ulikuwa unawazuia wewe kuwa na mahusiano mengine?
Nashangaa yeye alikuwa anasema kwamba tena alikuwa anazungumza sana eti wasanii wa kike wana shida sana, yani kila kitu, yani ndio ilikuwa topic yake every day kuniambia wasanii wa kike mna shida sana, wanaume sijui ni nini. Kumbe he was talking about himself, lakini ndio hapo story for another day, but ndio hivyo.
Okay.
So nikaondoka.
Ukaondoka kule.
Baada bado nikajaribu kumuelewesha, najishusha.
Hapo mashabiki wanajua jamani, Angel wa Bss tunamsubiri.
Na hiyo kipindi ndo hata, yani hiyo ndio ilikuwa inanipa stress sana, hizo text, hizo comments kwenye page yangu kwamba Angel mbona kimya, mbona kimya? Yani it's like wangejua sometimes kwa najaribu kunishushe kila kitu what's happening, but I was like nah, sio, sina hiyo tabia ku explain. So ilinipa stress. And then almost when nilikuwa napata the first show, ilikuwa big Clouds Double Fiesta, like my first big show, najua hapa nikiua hapa ndo kabisa wataelewa, ndo alikuwa ameniunganishia.
Yeah. Fiesta, fiesta, eh.
A week before, like 2 days, kwamba it is Saturday show, kaniita Thursday or something, njoo nyumbani. Na jinsi ambavyo alikuwa anazungumza, alikuwa yani najua kwamba he's very serious, lakini this time ni kama amelegeza sauti. I was like, ugh.
Yeah.
Nikaenda kwenda, ananiambia, kaongea, kazungumza kwamba nimekaa na wewe miaka kama mwaka mmoja sijafanya chochote, lakini mimi naona ili tuendelee inabidi tuwe na mahusiano. At least ukikuwa kama my girl nitakuwaza kabisa.
Akamtaja msanii aliyepita.
Kwa mfano huyo nilikuwa nampambania kwa sababu najua ni mtu wa kwangu, unajua nini? Kwa hivyo nampambania. Kwa hivyo naona yani hata sasa hivi nikifanya kazi au nikipambana vitu vya kwako, yani sio kivile, lakini ungekuwa kwangu kabisa, najua hapa yani na nguvu, unaweka nguvu zaidi.
So that was anakuambia hivi.
This is hivi tumeishi kabisa na kavi na hapa namsikiliza.
Finally mtu uliyeishi naye mwaka mzima.
Na ikabidi hata nilikuwa na sijui kama alijua nilikuwa nimerecord sauti ili just in case naweza katumia for my defense, kwa sababu I saw it coming.
Oh yeah. Yeah.
Nikamwambia na kuchukulia kama bro na siwezi kukudanganya, ndio ili basi tu nipate kitu kutoka kwako, no, that's not me. Samahani, na kuheshimu kama kaka, it can't be. Asema basi naomba wazi, endelee tu kuwaza, I'm giving you some time. Sawa sawa, the next day napata message, nikiamka hapo napata message kutoka kwake, naomba nivunje mkataba na wewe, naona kwamba wewe ni mpole sana, sijui nini, hauwezi kufanikiwa kwenye game ni nini. Yeah, lakini nitakusupport kama kuna sehemu, lakini hiyo tu basi tu, sikupata support yote.
Kifupi a lot of shit and then mkataba ukawa umeishia hapo. So inakupeleka kwenye kujiua tena.
Ukaishi hapo. This is for 1 year, nimepambana, nimeacha kazi ambayo nimejishusha kufanya vitu vya yani I was asking for money. Nilikuwa namuomba babangu mwingine wa kambo ambaye alikuwa mzuri sana this time, alikuwa anatusupport. Hela ya kula angalau hata nile kidogo. Na nikila nikipika nampikia na yeye. Anasema kwamba hali ni ngumu, kwa hivyo I was also supporting him. Do you know kwenye ile meeting alikuwa ananiambia mwisho, aliniambia kwamba unajua nilikukalisha njaa makusudi kuona kama una, you know, you're really loyal.
Really?
I was like, how?
Sorry there.
So nilipata stress. That point ilinipa stress. Sina sehemu ya kukaa, sina hela, all that, sijui apartment nini hamna. Yani ndo naanza upya. Nyumbani wananiuliza 5 years tu unafanya muziki, where? Uko wapi? So I was stressed. Na hapo ndo nikaamua kwamba na. So kuna kipindi nilikuwa naishi na Rebecca na dada zake, kuna kipindi wali safiri. Nikabaki peke yangu kwenye nyumba. Hapo nilikuwa na stress, nikasema hapa sasa
2018.
naomba ni Google vizuri, nifanyie kazi, yani ni research kwamba nikifanya nimefanya kabisa, yani no turning back, I'm tired, this is the final. And that's what was, this one was more dangerous than any other, hata zile zingine. Sababu hii nilikuwa na uhakika, nilikuwa na uwezo, sikuwa natumia mimi, nilikuwa natumia, sitaki kusema kwa sababu ni kama una
Yeah, usiseme kwa sababu kuna somebody somewhere.
yeah, naweza kana nini, but nilikuwa na hiyo uhakika kwamba very easy, very quick, painless, kwamba na uhakika asubuhi siamki.
Yeah. Lakini ulipata njia online jinsi ya
I was ready. Nakumbuka nilikuwa nimeweka tena again time kulala after na. So I was hapo kwenye my last minutes, nilikuwa namwambia Mungu, Mungu, kama kweli una makusudi na maisha yangu, kama kweli I am living for something, kuna kitu kama sioni sasa hivi, kama kuna kitu sioni sasa hivi umepanga juu yangu, naomba nipe tu any sign right now, kwa sababu I'm done.
kwa ukampa Mungu sekunde kadhaa sana.
Sekunde kadhaa kwa sababu I'm tired.
Yeah.
Yani hapo ndo kabisa. Kama kweli immediately Kuna rafiki yangu mmoja
Ushapata vifaa vyako vya kujimaliza, kila kitu ushajitengenezea mazingira.
tayari nipo, yani sio nani,
Oh yeah.
ishaanza ndo nasubiri na kwamba nikiamka hamna kitu. Kwa hivyo ni kama yeah.
Okay.
So
Mungu akakuonyesha ishara.
kuna rafiki yangu wa Germany, nilikuwa naye for like 2 years back ndo tulipowasiliana, na mpaka sasa hivi yani hajawahi kunitafuta. Immediately nilimaliza kuomba au kuongea na Mungu, like sekunde kadhaa nashangaa pup, message. At that time sikuwa na mtu yoyote kunitext down, hakuna mtu, yani I was alone and lonely for a while, hata in kama you know. Ghafla napata text from her kwamba Angel, are you okay? Nini, are you good? Huyu ni kama ni mtu spiritual, mama mzee mzee fulani kama in her 50s, yeah, from Germany. Out of nowhere for 2 years sijaongea naye, exactly at this time kanitafuta. I was like, hapa kama unaendelea na hivi utakuwa kiazi au utakuwa makusudi ya Mungu kwamba yani you're too stubborn, kwa sababu Mungu kabisa, if this is not a sign.
Sababu ulimuomba. Yeah. Alikwambiaje?
Aliuliza tu kwamba Angel, are you okay? Are you fine? Ghafla.
Kwa hiyo ikakupa ile sense ya kwamba somebody somewhere ananijali.
Yani immediately hii nilipata text hiyo, sijui ndo ni akili narudi, ndio was like, wait a minute. Oh my God, I was about to kill myself. I was seriously about to kill. And yani hapo ndo nilikuwa nawaza vitu vingi. Kuna kipindi hata mama asha kuniambia kwamba kuna pindi alikuwa anapitia kitu yani sehemu ngumu sana. Mama pia amepata shida, na ndio maana nasema sasa hivi naanza kumuelewa kwamba alipata matatizo sana, alikuwa anataka kujiua, na hii ndio aliniambia, sijui kama aliambia ndugu zangu. Na the only thing that made her not do that ni sisi. Kama kwa najiuliza nikifa watoto wangu nani, who will take care of them? Watahangaika, it will not be good. So hiyo ndo akili yangu ikarudi kwamba if mom was that strong kipindi kile, hata kama mna matatizo na bado, lakini kama yeye mwenyewe anakuwaza hivyo, it will be unfair for you to do this for her. Kwamba she risked her life for you and then wewe, you know.
Kwa hiyo kama ungefanya hicho ulichokuwa umekipanga kukifanya Angel, hii safari ya nne hii specific, unaweza kupinpoint ni nini kilisababisha, au ni mfululizo wa tangu nyuma, tangu utotoni?
Yeah.
Unahisi ni lile roho lilikuwa linaku?
Naweza mfulu kwa sababu kitu what was going through my mind right that time ni kwamba I thought ita stop. I thought mahangaiko kuhangaika itaisha, lakini bado after 5 years where I thought imeisha, bado naendelea tena zaidi ya sasa hivi I'm like really na njaa na stress vitu, yani ni kwamba hauoni future. Ukijaribu hata kuchungulia kwamba kuna future, kuna kitu kizuri, but hamna.
Lakini ukiingia online unakutana na mafollowers, unakutana na maswali, watu wanakuhitaji.
After tatizo ndo hivyo. And I wish that time my followers wangejua kwamba yani the more they were sending Angel mbona kimya, mbona, yani hii ndio ilikuwa inaniumiza zaidi. Yani those texts made me feel bad kwa sababu inanikumbusha kwamba you're a failure, you know? Kuna kitu kwa unafaa kufanya lakini hufanyi. Kwa nini hufanyi? Sio kwamba nimeamua kutokufanya, kwa sababu circumstances zina keep kunishusha, kunirudisha nyuma. Jaribu nachukua hatua 5 mbele, then narudishwa hatua 20 nyuma. That was what I was feeling. Kwa hivyo ina maana kwamba no matter how I do anything, no matter how I struggle, bado nitafeli. Ndio maana nikaona okay, basi hapa maybe I'm not supposed to be alive or you know, basi I'm tired. Ni kwamba nimechoka, ni kwamba sioni any opportunity, I'm very lonely at that time. Sidhani kama kuna mtu atanielewa, pamoja atakuwa na rafiki kama Rebecca ambao alikuwa yani alinijali sana sana. Rebecca alinisaidia mno, lakini bado I had some nightmares. Kuna kitu kili happen with my mom kipindi cha sijui mwaka elfu ngapi, na bado napata nightmares ambazo zilikuwa zinanitraumatize usiku. Kuna hizo ndoto ambayo inarudia tukio hilo na niamsha, yani naogopa, yani traumatized over and over and over again baada ya miaka kadhaa. Kwa hivyo I was like, no, my life is sad, my life is bad. No, na sikutaka mtu kunipa hiyo lecture kwamba oh, angalia watu hospitali wanahangaika, how you're being ungrateful. Kwangu mimi it was like nataka kujiua kwa sababu I know mtu mwingine ambaye ana Hali mbaya, angepewa opportunity yangu au ni kama nafsi yake ihamishwe kwa ya kwangu, atatumia mwili wangu na akili yangu na kila kitu nacho na atafanikiwa, lakini mimi sifanikiwi pamoja na haya yote. Unaelewa? Unaelewa? Kwa hata yani it's even unfair for them kwamba mimi naishi. So
Mtu aliyepo kwenye point kama ya kwako ya amefikia anataka kujiua, ni nini ambacho anaweza akaambiwa asijiue tena?
Sasa hivi ndo nimeona kwamba number one, usijidefine kwa watu, kwa jinsi ambavyo watu wanakuchukulia au jinsi ambavyo watu watakutreat, hata kwa uzuri kwa baya, kwa sababu hurt people hurt people.
Hata kama ni kwa uzuri au kwa baya. You're supposed to have your own standard. Oh, yeah.
Some things usichukulie personal. Kwa mfano, tuanze tu kwa mama. Mama sio kwamba alikuwa ananifanya makusudi hayo yote. Mama was really traumatized. She was under an influence. Sio yeye. Mama angekuwa na different past, she would have been so loving. Alikuwa ananipenda sana, lakini kwa sababu kuna vitu ambavyo vinaendelea na yeye pia over and over and over and over, vinaendelea kumpa stress, hakuwa sawa na yeye. Kwa hivyo sio kwamba mama ananichukia nini, no, mama was a victim, lakini sikuiona hiyo kwa that time.
Kwa hiyo tunapotengeneza watu wenye hivi, maana yake watakuja kutengeneza kizazi cha aina hiyo.
Na ratio, na tatizo ni ratio ya hurt people hurt people ni juu kuliko ratio ya healed people healed people. Ni wachache ambao unakuta ambao they are healed and they can heal you.
Yeah.
Lakini wengi wameumizwa kimapenzi, wameumizwa kazini, wameumizwa kwenye familia. So by the time you meet them, hawatakupa love, watakupa just like the way I was doing.
Wazungu msemo wao wanasema misery loves company.
Exactly.
Kwamba ukiwa miserable always utatamani somebody awe miserable na yeye kwenye mazingira yake.
Kwa sababu ni loneliness.
Yeah.
Under behind the misery, it's just loneliness. They are lonely. That's why unataka company. That's why unataka ku display, kwa sababu kwenye company ndio unatoa hiyo misery, na kutoa unaweza katoa in a negative way.
Yeah.
Mara nyingi sio in a positive way.
By the way, hamna misery ambayo inaweza katoka in positive way.
Positive haiwezekani.
Kwa sababu ni kitu kibaya, ni kibaya.
Exactly.
So Angel, I say, umepanga kufanya nini kuhusiana na hiki kitu? Mimi kabla hatujaongea kwenye takwimu, kwa sababu watu wengi wamejiua na marafiki zangu na ndugu zangu, I have a lot of people.
Yani sasa hivi niliangalia kwenye takwimu statistics ya dunia, baada ya sekunde 40 kuna mtu amekufa kwa ajili ya mental health. Baada ya, so imagine tangu tuanze kuongea na mpaka sasa hivi watu wangapi wametuacha. That's why I want to do this.
Anyone.
Sababu the more tukiendelea kuficha hizi vitu hatusaidiani. Ni vitu ambavyo inabidi tuongee in the open. Wewe kuniambia that day kwamba what if ilinifungua akili, lakini ningeendelea kukaa na wewe, kuna jinsi ambavyo ningepata msaada na mimi mwenyewe ningejiongeza na kujaribu kukwepa.
Thanks God first of all, kwa sababu ungejiua afu nikajua ulishawahi kukama across kwenye maisha yangu, nadhani ni disappointment kubwa sana ingepatikana, kwa sababu ningetamani. Kuna kipindi hata mimi nilitamani kukutafuta kipindi kile, lakini nikaona huyu si ni binti ambaye anajiweza, ni mrembo, ana company somewhere, yeah.
Na tatizo social media ukiangalia unaona yuko vizuri nini.
Yuko vizuri, maisha yanaendelea. Kwa hiyo umetaka kufanya nini?
So ningependa, because of this nimeona kwamba tatizo hii ni kubwa sana, inabidi we address it.
Ni kubwa my friend, sana.
I want, nataka yani after na sana sana kitu ambacho kiniuma sana ni this year King Shua. Hiyo ndio iliniuma sana, na kuna hiyo survival guilt unapata kwamba I was with him, I know I have been through what he was about to do.
Mwanetu yule man. Yeah.
Kwa hivyo ningekuwa na uwezo kubwa sana hata kuongea tu naye 5 minutes ningemsaidia, kwa sababu the best healer is the person who has the same heart.
Yeah.
Ugonjwa ambao unayo kama ninayo, I can heal you so quickly kwa sababu naelewa. Na kipindi hata wakati nilikuwa nataka kujua, nilikosa mtu ambaye ashawahi kufanya hivyo, kwa sababu nilikuwa nategemea mtu ambaye ameshafanya hivyo aniambie, nitajua guarantee. Lakini watu wengine ambao wananiambia, tukizungumza no, sio vizuri, I'm like hawaelewi, they've never been there, they've never had that pain. Kwa hivyo wataniambia nini ambao hawana uwezo wa kunisaidia because they have never been in that situation. Lakini kwa mtu ambaye ashaye kuwepo kwenye situation hiyo, azungumze na mtu, ampe sikio na ampe moyo. That's all I needed.
Sikio na moyo, kwamba unahitaji mtu wa kusikiliza na moyo ambao uko tayari tu hivyo basi.
Na moyo. Hata usinipe hela, usinipe nini.
Hahitaji pesa, hahitaji kusolve matatizo yake.
Yaani ningekaa tu na mtu yoyote ambaye anaelewa what I'm going through, anisikize tu na nipe moyo. Hata mimi niongee hata siongee, lakini anisikie tu na nipe moyo. Love, kindness.
Yani ningekuwa okay long time ago. I just lacked that all these years.
Nilikuwa naongea kabla hatujafanya interview, nilikuwa naongea pia na akawa amenitajia list ya wasanii wengine anawajua. Washikaji zake, wasanii wakubwa nikitaja hapa majina unaweza ukashangaa ambao wamejaribu kujiua. Wengine ni wanaume wakubwa tu yani ambao unaweza ukashangaa hapa sasa hivi na hamna mtu anayejua, na sasa hivi wanapitia hiyo kipindi, na kama ulivyoona wamejaribu mara 4, maana yake inakuwa ni kama energy inakufuata kwamba unakuwa ndio solution yako ya mwisho. Wakati binadamu wa kawaida solution ya mwisho inakuwa kuna ile hope ya Mungu kwamba somebody is somewhere. Maana yako wewe inafungwa ile, wewe na ile connection yako ya juu inafungwa na situations za dunia, so una feel uko alone, you just wanna
Yani unakuwa kama blinded, hauoni, yani ni kama mtu kafunga. Kwa hivyo hauoni chochote, hauoni future, hauoni hope, hauoni chochote, yani ni giza. Yani giza, unaelewa? So
I say Angel, kwanza shukrani sana kwa kukubali, kwa sababu ni kitu ambacho ulinielezea na najua kuna mambo mengi ambayo tulizungumza ambayo hujayazungumza hapa, lakini mtu ambaye ameitazama hii nadhani ameshapata, hii ni starting point kwamba inabidi tuanze kuongea ya mambo. Washikaji tunawapoteza, na mbaya zaidi ni kwamba kuna watu wengine kama huyu Ricky Ricky tuliozungumza juzi, ni mtu ambaye ameshafanikiwa na kila kitu. Kuna washikaji wanakufa wanajiuliza hii connection aliyokuwa nayo naitamani yani niipate nifanikiwe, lakini mtu anajiua.
ni nini?
So it means unaweza ukawa lonely katikati ya kundi la watu.
Na hapo ndo nilijifunza kwamba actually the first medicine is yourself. Yani dawa ya kwanza ya mental
Wewe umehisije umepona? Sababu hapo katikati kweli hujatupa kama yani umehisije umepona? How can you tunawezaje kuwa sure kwamba Angel siku moja tutasikia hizi story tena?
Hapo ndo unaanza yani kujitathmini, checking yourself, loving yourself. Yani self love is medicine. That's why you have to go deep inside. Uanze kujipenda kwanza, uanze to care for yourself kwanza, and then uende. So it's a responsibility kwamba sasa hivi I'm doing journalism. I mean, I'm journaling, kwamba naandika vitu vyangu, mawazo yangu, inasaidia sana because kitu kingine ambayo nilishtuka, kuna kitu kinaitwa PMS, PMDD, yani post menstruation dysphoric, nani, ni ugonjwa wa akili ambao unakuja siku kadhaa kabla siku zako za hedhi kwa mwanamke. Na this one is very bad kwa sababu inakupa suicidal thoughts and depression and stress. It's like your body is against you. Kwa hivyo maybe kipindi hicho or all those times, maybe one of the things that affected ingekuwa hiyo, lakini I didn't know. So sasa hivi nimeanza kufanya journalism, nashangaa before 21st, 22nd, 23rd nakuanga na stress, depression ambazo zinakuja out of nowhere, sio kwamba na matatizo, just out of nowhere akili yangu inaanza kunifanya nifikirie weird, sad, bad things. Lakini sasa hivi at least with the journalism naanza kugundua, ah, this is the problem, it's not me. So inakuwa rahisi kuaddress. Lakini when this happens na haujui, kwa mfano naonea huruma watoto wa shule sekondari nini, hawajui what's going on. Every month wanajisikia this and they don't know. Na tatizo ni ukipitia trauma it's even worse, sababu ni kama ina amplify whatever you had, ina amplify.
Aya. Da, Angel bana, thank you for your time. Najua kuna mengi kutoka hapa sasa hivi tutayazungumza kwa sababu from now on watu watakuwa wanaona ni rahisi, na nadhani kwenye kupona kwako umesema kupona ni process. Naomba upone na watu wengi.
Kwangu mimi naona kama kupona, nimepona 90%.
Ya, naomba upone umalizie na watu wengi sana.
So pamoja na kupona kwangu ni kusaidia watu wengine.
Yeah.
So as I heal other people, I also heal. That's why nataka kudedicate my life from now on kwa mtu yoyote ambaye anapitia what I go through or what I've gone through.
Yeah, of course.
Ningependa kuwa mtu wa kwanza kupigiwa simu, "Angel, njoo ongee na mdogo wangu, Angel, njoo ongee na ambaye anapitia."
Umpe sikio na moyo wako.
Exactly. Ndio, I just want to do that.
Angel bana, niko hapa na kwa sababu nimekuwa part ya hii safari yako somehow. Ya, kwa maana tangu tulivyoanza umeniambia mimi ndo nilikufungua kwamba unajua tumekuwa tunakutana. Mimi niko nyuma yako kufanya hivi kwa sababu nimeshapoteza washikaji, bado kuna ndugu nazidi kuwapoteza, kuna watu wameshafanya majaribio haya mengi, na bahati mbaya sana ni watu ambao tupo kwenye sehemu ambayo hata hatujaanza majukumu. Sio kwamba inahusika kabisa na, ni kwamba huyu mtu ana matatizo yoyote, ana mtoto, ana familia, lakini anajiua. Kwa maana yake sometimes hata ukiwa una familia inaweza kukusaidia kwamba ukapata nafasi kama mama yako kwamba nina watoto. Lakini sisi vijana ndio tunaokwenda na niliongea na bosi wangu mmoja akamwambia hamna kitu kinauma kama mzazi kumzika mtoto. Na sasa hivi wazazi wengi wanazika watoto.
Watu wanazika watoto.
Let's do it.
Mm.
Yeah.
I would like to do this not just for watu ambao wanaumwa, hata advising na create awareness kwa jamii kwa ujumla, kwa wazazi, jamii tu kwamba elewa kwamba this is what's happening sasa hivi kwa vijana, many are targeted, na inabidi tuwe a little bit more kind to each other, tutafute namna ya healing our youth instead of breaking them again, because sasa hivi kuna vitu vingi we're going through. As a youth we have so many things going on, so pia it's ni collective effort ya jamii, kwa sababu mimi naweza kwa London nikipata hata watu wengine kutoka jamii, tuwe na team fulani ya kusaidia vijana, we can do this.
Bwana, Angel, nadhani tumeimaliza hii.